Kamishna wa kaunti ya West Pokot Abdullahi Khalif ametoa onyo kali kwa mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya ufisadi wakati wa mchakato unaoendelea wa ajira ya askari wa magereza. Akihutubia umma wakati wa zoezi la uajiri lililofanyika katika uwanja wa polisi wa utawala katika eneo bunge la West Pokot, Khalif alisisitiza dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa mchakato huo unafanyika kwa uwazi, haki na bila upendeleo. Khalif aliwasihi wanaotafuta kazi kutumia njia rasmi pekee zilizowekwa na serikali na kuwataka wajiepushe na watu wanaojaribu kutumia nafasi hiyo kwa manufaa yao binafsi. Aidha, aliwahimiza wanajamii kuripoti mara moja matukio yoyote ya ufisadi au ukiukaji wa maadili watakayoshuhudia au kusikia.
The recruitment process is currently ongoing. We want to request all the potential candidates to shun corruption, and those who have lost money to people purporting that they are going to recruit them, that is false. We have ensured we have officers, the recruitment officers are persons of high integrity, and they are going to execute their mandate very fairly. So we want to caution persons who have paid money for purposes of being recruited to the Kenya Prison Services that that is high level of corruption, that is not acceptable. The exercise here will be free and fair, and we have sensitized those potential candidates to come with the required documentation. They will be considered, despite the fact that we have only very few slots. We also have five divisions. They are going to be recruited across the five divisions. We are also going to give consideration to the minority ethnic groups of Sengwer, Cherangani, and the Dorobo, who are marginalized communities and who live within here in West Pokot, particularly in Sioi area.